Asante rafiki kwa kuendelea kutufuatilia Kijumbe Brand. Asante sana. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe na kubonyeza pia hapo alama kengele ili uwe unapata notification katika mikasa ambayo inakuwa inawekwa hapa Kijumbe Brand TV. Ni kitu kirahisi tu. Kabla hujaendelea mbele kusikiliza mkasa huu, unaweza ukasubscribe hapo chini, alafu kisha uwe ukipata notification, uwe mmoja wa watu ambao unakuwa unapata taarifa za simulizi hizi ambazo zinakuwa zinawekwa hapa Kijumbe Brand TV. Lakini vile vile unaweza ukatufollow pale Instagram kwa jina la Kijumbe Brand, alafu mambo mengine yakawa mazuri zaidi, ukaendelea kutufuatilia kwa ukaribu na usahihi zaidi. Mimi naitwa Kijumbe Brand na tunaendelea na mkasa wa ndugu yetu.
Karibu sana tuweze kufuatilia yale ambayo ndugu yetu Pendo amejiandaa kutueleza siku ya leo katika mkasa wake, na leo tunapata mwendelezo. Pendo anasema, kwa wewe ambaye kupata nafasi ya kusikiliza, labda kidogo tu nikukumbushe pale ambapo tulikwama siku iliyopita. Pendo alitueleza baada ya yeye kupata mtoto katika nyumba yake, misukosuko bado imekuwa ikiendelea, lakini anasema furaha ambayo mimi nilionayo ni baada ya mume wangu kumkubali mtoto. Yaani hiki kitu kwangu mimi ninamshukuru Mungu, hiki tu kinanitosha. Lakini pamoja na hayo yote, bado huyu mwanamke aliendelea kuwepo na visa visivyoisha. Pendo anasema anakumbuka siku moja alisikia kwa masikio yake mwenyewe kwamba huyu mwanamke akiwa anazungumza na mume wake, huyu ni mke mwenzake, walizungumza swala zima la kumchukua mtoto yeye afukuzwe. Lakini Pendo anasema alilia sana baada ya kumweleza mume wake ukweli. Akamwambia, mume wangu, kwa nini unataka kunitenda hili? Na ndipo hata baada ya hapo Pendo anasema leo tunapata mwendelezo. Pendo anasema tangu hapo niliona huyu mwanamke ni mbaya sana katika maisha yangu. Ni mbaya sana. Kuna nyakati alipokuwa anataka kumbeba mtoto wangu nilimwambia hapana, huwezi kumbeba mwanangu. Huwezi kumbeba mwanangu. Nakumbuka tulikuwa na migogoro kweli kweli. Na hii yote ni kwa sababu tu ya mpango aliopanga. Lakini nilimueleza mume wangu. Nikamwambia naomba usifanye hicho kitu, sio kitu kizuri. Mtoto wetu ni mtoto ambaye ana afya. Tazama, ukinifukuza mimi, mwanangu abaki na huyu mwanamke, haitawezekana. Nikamwambia kama anataka mtoto basi azae mtoto. Sijakataa mimi asizae mtoto. Si umependana, basi naye akuzalie mtoto. Hii ni kauli mara nyingi nilikuwa nikimwambia mume wangu. Na hata siku hii mwanamke aliposogea kwa ajili ya kutaka kumbeba mwanangu, nakumbuka nilimwambia hapana, haiwezekani umbebe mtoto wangu. Nikamwambia wewe unapanga mimi nifukuzwe, nikuachie mwanangu, kwani wewe huwezi kuzaa mtoto wako? Zaa mtoto wako. Nakumbuka mwanamke akaniambia hapana, hapana Pendo, nimekwambia tusichukiane, usinichukie kiasi hicho. Nikamwambia lazima nikuchukie. Umekuja kuharibu maisha yangu, umekuja kugeuka mwiba katika nyumba yangu. Mimi unafikiri nitakupenda? Naanzaje kukupenda mke mwenzangu ambaye umekuja kama chafya katika nyumba yangu? Hakuna mpangilio wowote. Nakumbuka mwanamke akaniambia, kauli yake ni ile ile moja, ukitaka amani Pendo, tafuta amani na mimi. Mimi mbona sina baya na wewe? Sina ubaya na wewe. Nakumbuka kwa nyakati ambazo kweli mimi ambapo nimepata mtoto wangu huyu, kuna kipindi mume wangu alikuwa anamwambia muhudumie mwenzako, hebu kaa karibu na mwenzako. Basi huyu mke mwenzangu kweli kuna nyakati alizokuwa anaenda kuniletea chakula ama kunipikia siku nyingine. Kama hana uwezo wa kupika iko chakula, basi kuna chakula ambacho labda nilikimisi, anaenda kunitafutia na anaenda kuniletea kweli. Lakini pamoja na hayo yote bado mimi naiona bado nipo katika vita tu. Hii ni vita. Ni vita ambayo haiwezi kunifanya mimi nikae tu kimya. Nakumbuka nilikuwa nikipata ushauri kwa watu wengi, wakaniambia wewe, huyu mwanamke atakuja kufanya kitu kibaya. Pendo, umeshampata mtoto wako, ondoka ukapambane, ukaanze upya, kaanze upya. Nakumbuka kauli hii ilizidi kupata nafasi ndani yangu, nami nikasema basi inanibidi mimi niangalie tu, kwa sababu hapa hii vita ninavyoiona ni kubwa sana. Lakini katika hayo kuna sauti za kunipa faraja ambazo nilikuwa nikizisikia zikiniambia, Pendo, vumilia, pambania ndoa yako. Huyu ni mwanamke tu kaja katika nyumba hii na ataondoka. Wewe ni mwanamke ambaye unatambulika, umefunga ndoa kisheria kabisa. Pambania ndoa yako na usiombe mabaya yazidi kuikumba familia yako, kwa sababu wewe na mtoto wako ndivyo ambavyo mtazidi kupata tabu. Nami mtu huyu nilimuona ni mtu wa busara zaidi, na haya ndo maoni ambayo alipata nafasi kwangu, nami nikaanza kuyafanyia kazi. Kila napoamka, kila napolala, nilikuwa nikimwomba Mungu amkumbuke mume wangu hata tu aweze kurudi kazini. Nami siku moja nikamwambia mume wangu, mimi nakuombea sana, nakuombea hili jambo linaloendelea kazini kwako, kama ni uchunguzi basi ukamilike, na nakuombea kwa Mungu usije ukawa miongoni mwa ambao utakuwa umefanya makosa, mume wangu ukakamatwa. Natamani sana yawe kheri, urudi kazini. Haya ni maombi yangu kila siku nilikuwa namuombea huyu mume wangu. Siku zikasogea. Nakumbuka katika nyakati siku ambavyo zinasogea, mimi nazidi kukaa katika nyumba hii, niko na huyu mke mwenzangu. Siku moja mwanamke kaniambia, Pendo, kitu ambacho nashindwa kunielewa, mimi sikumfuata mume wako kwa sababu ya kipato chake, na ndio sababu mume wetu alivyofukuzwa kazi bado nipo naye. Nikwambie kitu, huyu mwanaume kanitoa sehemu ambayo sitaki nirudi. Kikubwa ni mapenzi yake, ananipenda sana, sitamuacha mpaka siku nayokufa. Sasa chochote niko tayari kuwa naye katika hali ngumu yoyote. Kwa hiyo naomba uwe na amani na mimi. Nashangaa mwenzangu unanichukia tu. Mimi mume wako nimempenda sana, amekuwa faraja kwangu, amenitoa mbali sana. Nilikuwa kwenye wakati mgumu na sijui ni kwa nini nikakuta amekupenda wewe. Yaani iwe iweje, mimi naomba tu uzidi kunizoea na kunipenda. Mume wako mimi ninampenda sana, tena nampenda kweli. Lakini wewe mwenzangu una chuki na mimi, haitasaidia kitu Pendo. Mimi hata huyu mwanaume atobolewe macho bado nitakuwa naye. Haya ni maneno ambayo mwanamke mwenzangu ananieleza tena aliyenikuta mimi katika ndoa. Pata picha. Najisikia vibaya kweli hii kauli inavyopenya katika moyo wangu. Kumbe nagundua kumbe hata juhudi ninazozifanya, hata nikiomba huyu mwanaume akatwe hata miguu, bado haitasaidia kitu. Mimi nilifikiri kama mwanamke, huyu mwanaume labda atakapofukuzwa kazi, atakapokuwa hana pesa, labda huyu mwanamke ataondoka. Ataondoka aniachie ndoa yangu nibaki salama. Kumbe kuna nyakati tunapopata matatizo katika ndoa zetu, huwa tunaomba hata baya litokee tu, ili tu mume akumbuke wema arudi nyumbani. Lakini katika hilo ombi niliomba, na kweli mume wangu alifukuzwa kazi, lakini haikusaidia kitu. Hali ilizidi kuwa ngumu na huyu mwanamke mwenzangu alizidi kuvumilia. Ndo kwanza akasema, ndo kwanza nimempenda mume wako, yani tutazidi kuvumiliana, nimempenda sana. Kwa hiyo haikusaidia kitu. Nami nikazidi kuingia katika maombi na kumwomba Mungu, basi naomba umrudishe mume wangu kazini tu, ninakuomba sana. Nakumbuka siku zikasogea, kafika nyakati. Yes, ikafika nyakati. Siku moja rafiki wa mume wangu alikuja hapa nyumbani. Na baada ya kufika nyumbani, basi akamwambia mume wangu wanahitaji watoke kidogo wakatembee. Baada ya kutoka kwenda kutembea, habari zilizorudi, mume wangu aliniambia kesho anahitajika kazini. Na baada ya kwenda kazini, basi alirudi akiwa na furaha, akasema uchunguzi umefanyika na yeye ameonekana ni miongoni mwa watu ambao hawana hatia, basi anarudi kazini katika nafasi yake. Nakumbuka mume wangu nafasi yake alikuwa ni mhasibu. Yes. Alikuwa ni mhasibu, kwa hiyo alirudi katika kiti chake na nafasi yake. Nakumbuka siku hii huyu mwanamke mwenzangu, jamani, alifurahi, akanifata, akaniambia wewe ufurahi, wewe uone mume wetu amerudi kazini, jamani, jamani. Akaniambia inabidi tufurahi, inabidi tufurahi mwenzangu. Na jina alilokuwa ananiita huyu mwanamke mwenzangu, alikuwa ananiita shoga yake, yani eti mimi ni shoga yake, yani eti mimi ndo shoga yake, ananiambia shoga yangu. Yani zile shopping sasa zinaanza, inabidi sasa hivi tufurahi, tumpende mume wetu, tumpikie chakula anachokitaka, yani shopping twende wote. Shoga tulipauka, mume wetu sasa amerudi kazini, tutapendeza, mbona ufurahi? Nikamwambia mimi niko sawa, niko sawa kabisa.
Kwani wewe unanionaje? Nilikuwa nikimwambia huyu ndugu yangu, huyu mwanamke mwenzangu. Lakini nikanamwambia naomba sana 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 unipe nafasi nifikirie zaidi. Mimi siamini kama wewe ni rafiki kwangu. Lakini huyu mwenzangu akaniambia hapana, mimi ni mtu mwema kwako, mbona ni rafiki kwako. Maisha yakasogea. Nakumbuka furaha ya huyu mwanamke ilizidi sana. Sasa akaniambia tunapoenda sokoni twende wote. Twende wote, na kauli yake kubwa alikuwa ananiambia tumpikie mume wetu apendeze. Jukumu lake ni kututunza sisi. Sasa ametupenda wote, basi tufanye shopping ya nguvu na atutunze. Hii ni baada tu ya mwezi kupita, basi mume wangu alikuja nyumbani akiwa amepewa pesa nzuri, basi na kweli tukaenda shopping na huyu mke mwenzangu na mume wangu. Basi kauli yake ni kwambie, shoga, hii nguo itakupendeza na kupendeza hii. Yani yakawa mazingira ambayo mimi nashindwa kuyaelewa. Nikasema hakuna rafiki hapa. Hapa hakuna rafiki, huyu si mtu mzuri kwangu. Lakini siku zikasogea na mwanangu alizidi kuimarika. Mwanangu alizidi kupata afya. Nakumbuka kuna nyakati ambazo huyu mwanamke alikuwa anamchukua mwanangu, anamlisha chakula, anasema shoga yangu tupendane, tupendane, haina maana kukasirika. Haya ni maisha ambayo tumeshayaanza, sisi tuwe na amani tu. Akawa wakati mwingine anamuogesha mwanangu, maisha yakaendelea. Nakumbuka siku moja huyu mwanamke akaniambia, Pendo, wewe ni mwanamke wa kipekee sana na nafurahi kuwa na dada shoga kama wewe, lakini mwenzako sijisikii vizuri kabisa, natamani nipeleke hospitali. Huyo alikuwa akiniambia huyu mke mwenzangu. Nikamwambia kwani unajisikiaje? Akaniambia ni mimi sijisikii vizuri kabisa, najisikia vibaya kweli, najisikia ovyo sana. Na kwa kipindi hiki kweli alifululiza kweli kumuogesha mwanangu, kumpenda mtoto wangu. Nikamwambia mimi nitakupeleka, lakini si mpaka mume wetu aruhusu. Akaniambia shoga yangu hata usijali, mimi nikizungumza kitu wewe anaelewa, wewe nipeleke tu. Nakumbuka mume wangu alipokuja tukamwambia kesho tunatoka tunaenda hospitalini. Unajua kuna maisha yanabidi yafike ukubali matokeo. Mimi ilifika nikasema kama kuomba mabaya, nimeshaomba sana zaidi sana mabaya, naona kama yatazidi kumuumiza mume wangu, ilibidi nipanguse mavumbi nimwachie Mungu. Hata kuna watu wakanishauri, wakaniambia Pendo, vita hii ulionayo usipambane mwenyewe, mwachie Mungu apambane, kwa sababu unapotaka kumwadhibu huyu mwanamke kwa akili zako, hata kwa nguvu zako, ukamlipiza kisasi chako, huwezi kujua kisasi cha Mungu kikawa kikubwa kuliko cha kwako. Acha tu Mungu atamwadhibu mwenyewe, subiri, tulia. Basi mimi nikaanza kukubali matokeo. Ni ngumu, unaweza ukasikia haya mwanamke mwenzangu, lakini ni ngumu kuyaishi. Pata picha, mwanamke anakuja katika nyumba yako taratibu, anamzoea mume wako, ndo mume wake, na atumii neno mume, anatumia mume wetu, na yote huoni dalili za kuondoka kesho wala kesho kutwa. Ndo kwanza anaanza kuyaishi yale maisha ambayo mnayaishi. Hii kwangu mimi nimeipokea na nikaanza kuizoea. Nakumbuka huyo mume wangu akaniambia huwezi kumpeleka hospitalini, acha nimpeleke mimi, we baki na mtoto. Nakumbuka asubuhi palivyopambazuka, basi mume akampeleka hospitalini huyu mke mwenzangu. Nakumbuka alipoenda na aliporudi, basi alirudi akiwa amefurahi kweli, anarukaruka. Akaniambia, jamani shoga yangu nikwambie, si nimeenda hospitalini, tumeenda kucheki. Shoga, mimi ni mjamzito. Furahi basi. Sasa hivi ni wakati wa kumzalia huyu mume wetu watoto tu, kwa sababu umesharudi kazini, pesa ipo. Yaani bandika bandua. Shoga, mimi ni mjamzito. Nakumbuka alifurahi kweli. Nikamwambia hongera. Ndio hivyo ufurahi. Maana sasa hivi na mimi naitwa mama. Kwa nafurahi kweli. Mbona ufurahi? Nikamwambia hongera, mimi nimefurahi. Kama wewe ni mjamzito basi ni jambo la baraka, jambo la heri, na ni jambo ambalo pia hata kwa Mungu pia linapendeza, kwa sababu watoto ni baraka pia. Akasema ndio hivyo shoga yangu, kwa sababu mume wetu sasa hivi yupo vizuri, basi aka Sisi tukumletee tu watoto. Basi nakumbuka mimi nikamwambia hakuna shida, tuko pamoja. Siku zikasogea, lakini muda ulipofika kama tuseme mimba ilipofika kama miezi 4, nakumbuka upande wake wa kulia alikuwa anaumia, analalamika na maumivu anasikia. Yes, katika ujauzito wake. Basi nakumbuka mume wangu akampeleka hospitalini, na hospitalini pale nakumbuka tulimpeleka sote kwa sababu alikuwa anajisikia vibaya kweli. Baada ya kufika hospitalini, basi daktari akasema huyu itabidi awe bed rest kwa sababu hali yake kidogo si nzuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye inabidi aangaliwe sana. Ana shida kidogo, lakini akiangaliwa atazidi kuwa imara siku tunapozidi kuendelea. Basi nakumbuka tukaruhusiwa, lakini tangu hapo basi mume wangu akaniambia, umemsikiliza daktari pale hospitalini, sasa inabidi ndio uanze kumhudumia mwenzako. Nakumbuka sana hii sentence, hakuna sentence ambayo mimi iliniumiza kama hii. Huyu ni mwanamke mwenzangu, amekuja katika nyumba yangu kwa ajili ya kunitenda mimi mabaya, lakini mume wangu ananiambia tena sio ombi, hii ni amri. Hapo alipo mwenzako anatakiwa asisumbuke kwa chochote, huo ukimpikia na kweli huyu mwanamke ameambiwa asifanye chochote. Yaani unajua hapo alipo anatakiwa asijiguse, asifanye chochote, kila kitu nimhudumie mimi. Kumbuka hapa mimi nina mtoto, ingawa mtoto wangu anaendelea vizuri, lakini hapo tena niingie kazi ya kumhudumia huyu mwanamke mwenzangu, nimpikie, nimwangalie chakula na chakula. Basi nakumbuka sana jamani, alikuwa anadeka. Sasa ndo alianza kudeka hiyo mideko. Nakumbuka anamwambia mume sasa, yani mume wetu anamwambia mume wangu, sijisikii vizuri, natamani nipikiwe chakula fulani. Na mume wangu ananiambia, umemsikia mwenzako, inabidi upike iko chakula. Nikamwambia sasa mume wangu, huoni kama ni gharama hizi? Akaniambia inabidi upike iko cha kwake, alafu pia upike kingine ambacho tutakula sote. Inabidi muangalie mwenzako, kinachotakiwa hapa ni upendo, upendo tu basi. Nakumbuka sikuwa na namna, sikuwa na jinsi. Basi nikaanza katika harakati za kumhudumia huyu mwenzangu. Katika harakati zote mwenzangu alikuwa akaniambia, shoga yangu, yani leo sijisikii vizuri kabisa, kichakula nakula kidogo tu, mwaga nipikie kingine. Jamani, alikuwa ananisumbua, alikuwa anadeka. Nikimpelekea matunda na naambia, shoga, yani haya maembe mimi siwezi kula hivi hivi, naomba uya blender kidogo, uniwekee kwenye blender usage juisi, alafu iweke kwenye friji iwe baridi kidogo. Shoga yangu, yani najisikia mimba inaniendesha, lakini nashukuru unanihudumia, unanipenda, wewe ndo dada yangu. Una sasa, kama ungekuwa unipendi nani angekuja kunihudumia? Una moyo wa kitofauti sana. Nikamwambia nashukuru, tuko pamoja, lazima nikuhudumie mimi kwa sababu tuko wanawake wawili na hali hii mimi pia nimepitia. Mimi kama mwanamke lazima nikuangalie pia, naelewa hali ulionayo, lazima nikuhudumie. Basi lakini alikuwa ananiendesha hatari, ananiita kama vile muhindi. Kila muda ananiambia basi juisi ya baridi sana inaumiza meno, hiki kidogo hapa kwenye stuli. Yaani shoga, nasikia vitu vinapanda, yaani kama vile yani juisi yote inataka kushuka, inapanda, yani inapanda kabisa, inataka itoke. Na kuna nyakati kweli alikuwa anatapika, inabidi mimi nisafishe. Kuna nyakati pia ilibidi mimi nimuogeshe. Haya yote mume wangu aliniambia lazima niyafanye, si ombi bali ni amri, lakini taratibu, kwa sababu ni mazingira ambayo mimi nimeyazoea, nikaa siyafanyi kwa kiburi, nayafanya kwa sababu nafanya kama namsaidia mtu wa karibu yangu, na ndivyo ambavyo mimi nilikuwa nikifanya. Haya ni ambayo mimi nayapitia. Huyu ni mke mwenzangu, na kwa kipindi hiki alikuwa akiniambia, wewe ni mwanamke wa kipekee sana, shoga yangu, kweli unanihudumia. Shoga, usinichoke shoga. Kuna wakati napika chakula nampelekea, ananiambia hiki sijakipenda shoga, sijui leo ulikuwa unamwaza mume wetu, chumvi imezidi hiki chakula kweli shoga yangu, wewe ukipewa unaweza ukakila? Shoga mimi hata sitaki, nipikie kingine. Basi haya yote mimi nimekuwa nikiyaishi huku nikimwangalia mwanamke kama yai, na tangu ameambiwa asijiguse basi ndo amezidisha mideko. Lakini katika yote mimi Pendo nimeyavumilia haya na kuyapitia haya. Katika nyumba ambayo yupo mwanamke mwenzangu, Nami pia nipo na mtoto wangu ambao maisha yanazidi kuendelea, nazidi kumhudumia. Lakini siku zikasogea, nyakati zikasogea, Mungu akazidi kumsimamia huyu mwanamke na hatimaye akawa imara. Nakumbuka mimba ilipofika miezi 8, yes, akaniambia, shoga, naomba tusameane katika yote ambayo tumetendea, na unajua naenda na karibia kujifungua, lakini kikubwa shoga, natanguliza msamaha kwa sababu kule kuna kutoka na kuna kubaki. Shoga, naelekea katika hiyo hali, naomba sana shoga, kama kuna sehemu nimekukosea naomba unisamehe. Nikamwambia mimi tuko pamoja kabisa, mimi nachokuombea kwa Mungu akutangulie na uweze kujifungua salama. Haya ndio maombi yangu kwako, na kwa kipindi ambacho nimekuhudumia, kama kuna sehemu nimekukosea pia, mimi pia ni binadamu, tambua pia nina mtoto mdogo. Hata hivi pia nimejitahidi sana kukuhudumia, kwa sababu ni ubize, ni kazi kubwa hii, ni kazi kweli kweli, kazi kubwa sana. Lakini mimi mbona yote nimeshasamehe shoga yangu, tuko pamoja na Mungu akutangulie. Atakapofika basi Mungu akuonekanie pia ujifungue salama. Haya ndio yalikuwa maombi yangu, kwa sababu hata nikisema nikatae kumhudumia siwezi kupingana na ukweli na uona katika mbele ya macho yangu. Huyu ndo ashakuwa mke mwenzangu, ndo ashakuwa mjamzito na anakwenda kujifungua. Na haya yote yapo katika nyumba hii, na tuko wanawake wawili, naye anaitaka amani. Sikuwa na jinsi, nikasema maisha mengine yaendelee na Mungu mimi atazidi kunitetea. Mradi pia mimi niko na mwanangu, mwanangu anapata mahitaji muhimu, anakula, tunaishi vizuri, na mume wangu amerudi kazini, wacha maisha mengine yaendelee. Sikutaka nipambane naye tena hata kwa kidogo. Hata nasema ingekuwa ni mwanamke mwingine wa ambaye hana hofu ya Mungu, ungekuta ameshamwekea sumu huyu mwanamke kwa namna ambavyo amekuwa mwiba. Lakini mimi nilisema sifanyi hicho kwa sababu sitaki mimi matatizo. Nilimhudumia pasipo panapotakiwa kumhudumia na kwa haki kabisa. Haya natueleza Pendo. Tupate break, tunakuja kuendelea. Asante sana rafiki, unaendelea kufuatilia mkasa wa dada yetu anaitwa Pendo. Lakini naomba nikujuze kitu kizuri kweli kweli ambacho kinaweza kukupa nguvu wewe popote pale ulipo, basi ukapata kufanya mazoezi na ukaimarisha afya yako. Nikwambie ABC Bicycle Company Limited wanazo baiskeli nzuri kweli kweli ambazo utaweza kutumia baiskeli kwa ajili ya kufanya mazoezi na kuimarisha pia afya yako. ABC Bicycle Company Limited wanapatikana pale Moshi mjini pale mkabala kabisa na NMB Mawenzi. Kuanzia Jumanne mpaka Jumamosi huwa unawapata hapo. Fika uweze kununua baiskeli yako ya kisasa, na kuanzia ya watoto pia inapatikana hapo, hata ya watu wazima pia. Kwa hiyo ukifika pale unapata full package, unaweza kumnunulia mtoto wako baiskeli na wewe pia ukapata ya kwako, lakini ni baiskeli nzuri kweli kweli za mazoezi, ni nzuri sana ambazo utazitumia kwa ajili ya kufanya mazoezi na kuimarisha afya yako. Unajua mazoezi ni tiba. Basi fika pale ABC Bicycle Company Limited. Lakini pia unazo namba za simu ambazo unaweza kuwapigia kupitia 0757 55 91 41. Wapigie ABC Bicycle Company Limited, mambo yaendelee kuwa mazuri. Lakini pia tunao wahisani wetu wa nguvu kabisa ambao ni Star Times, ambao wanatupa nguvu, wanafanya mimi na wewe uendelee kunisikia vizuri, mimi Kijumbe Brand. Hawa ni Star Times ambao tunakwambia wanazidi kutuletea burudani, na burudani imeanzia pale katika ile Star Swahili sasa hivi katika chaneli yao ambao unakutana na tamthilia ya Kituruki ya Scorpion ambayo imetafsiriwa kwa Kiswahili. Kila siku unaipata pale saa 3 kamili usiku. Lakini pia ikifika saa 3 dakika 45 usiku tamthilia ya Kifilipino iliyotafsiriwa pia kwa Kiswahili ya Brothers unaipata pale. Kikubwa lipia dikoda yako, lipia kifurushi chako cha mambo kwa shilingi 15,000 tu kwa mwezi. Lakini kama ni mtumiaji wa dikoda ya antena basi lipia hiyo kifurushi cha mambo. Lakini kama mwenzangu ambaye anatumia dish, wewe kifurushi cha smart cha shilingi 21,000 kwa mwezi lipia hapo. Lakini kizuri zaidi ni kwamba kama hauna kabisa hizi dikoda basi zinapatikana kwa shilingi 65,000 tu dikoda ya antena full set na dikoda ya dish kwa shilingi 79,000, vyote vikiwa na kifurushi cha juu bure mwezi mzima. Mimi ni ule swaiba wako, naitwa Kijumbe Brand. Unayasikia kupitia hapa Radio Kile FM 87.5. Haya anatueleza dada anaitwa Pendo, anasema siku zikasogea. Siku moja, nakumbuka ilikuwa majira ya usiku. Huyu Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana. Nakwambia kwa sababu vitu huwa vinatokea hapa hapa. Nakumbuka siku hii ilikuwa ni yale majira ambayo mimi sitakaa nisahau.
Yale majira ambayo mimi nilianza kupatwa uchungu nikiwa katika chumba ambacho godoro langu lipo chini. Hii nyakati mimi siwezi kuisahau kwa sababu ni nyakati ya uchungu. Kwa kipindi hiko mimi hata vifaa vyenyewe vya kujifungulia nilikuwa mimi sina. Lakini mwenzangu kila kitu kama yai kashafanyiwa kila kitu. Na hii siku ilifika kama ile ile, nakumbuka sana. Majira ya usiku mwenzangu alianza kulalamika uchungu. Nakumbuka sana. Alianza kulalamika. Alianza kulalamika na alilalamika huku akiniita, akiniambia, shoga yangu Pendo, nisamee. Hivi vitu kumbe vinauma hivi. Mimi sijui hivi vitu kumbe vinachanganya akili hivi. Naomba unisamee. Alilia kweli kama mtoto. Ndipo nikamwambia mume wangu huu ni uchungu. Basi mume wangu alitafuta usafiri kwa ajili ya kumpeleka hospitalini haraka sana. Nakumbuka safari ilienda vizuri na tukamfikisha, na Mungu akamjalia mke mwenzangu akajifungua salama. Nakumbuka alipojifungua alifurahi sana. Alinishukuru, akaniambia, shoga yangu, nashukuru kwa kunihudumia, nashukuru kwa kunisaidia. Nakumbuka mpaka umeniogesha kwa nyakati ambazo mimi nilikuwa siwezi kujisaidia mwenyewe. Umenisaidia, umenionekania shoga yangu na kushukuru. Huo ndo undugu, wewe ni dada yangu. Nikamwambia hakuna shida, tuko pamoja. Mimi ni mwanamke naelewa. Na mimi yote hayo mimi mbona nimeyasamehe, tuko pamoja, usijali. Nakumbuka alijifungua salama kabisa. Yes, alijifungua salama pasina shida yoyote kabisa. Na baada ya kujifungua basi madaktari wakasema mtoto ana shida kidogo, lakini tunaweza tukaruhusiwa. Na hali ni ya kawaida, watazidi kumtazamia mtoto. Na siku ambayo tumeruhusiwa basi mwenzangu tukaruhusiwa tukarudi nyumbani. Mwenzangu alikuwa nazidi kumhudumia sasa, maana ndio yupo kwenye uzazi. Basi mimi ndo niko busy kumhudumia tena nyumbani, na sikuthubutu kuambia ndugu zangu kama napita haya mapito, kwa namna gani ambavyo nilikuwa nazidi kuvumilia. Lakini wapo watu mbalimbali walikuwa wakinishauri wakaniambia, Pendo, wewe umekuwa zezeta. Pendo, huyu mwanamke akufanya kitu cha ajabu na wewe umekuja kuaje Pendo? Huyu mwanamke amehangaika kumfanya mume wako akawa kichaa. Mume wako unafikiri yupo kawaida huyo? Na wewe inabidi uhangaike. Hangaika Pendo, mimi nakueleza, hangaika urudishe ndoa yako. Wewe tulia tu, utakuja kuona huyu mwanamke atakufanya kitu kibaya. Mimi nikamwambia mimi siwezi kuhangaika kwa sababu sikuwahi mimi kufanya hivyo vitu tangu nazaliwa, na sijui nihangaike naanzia wapi. Kama mwenzangu amehangaika basi ni vizuri, alipohangaikia acha ahangaikie, na mimi nitahangaika kumuomba Mungu. Sasa mimi nitafanya nini? Najua wapi mimi? Nitaenda wapi mimi Pendo? Nakumbuka Pendo anasema siku zikasogea, mtoto akawa ni wa kuumwa kila siku. Sijui unanielewa, kuumwa kila itwapo leo, ruti za hospitalini, gharama zinatumika. Mtoto amekuwa ni wa kuumwa kweli. Yaani anaumwa, tunakaa kidogo tunasahau, kinaamka tena, jamani anaumwa, tunaenda tena hospitalini, mpaka tukasema ni nini hiki? Mimi nikawa nazidi kumtia moyo, nikamwambia watoto wao wanasumbua, lakini kuna muda ukifika atakuwa imara tu. Huku ni mwanzoni, hali ya hewa na nini inasumbua. Basi ikafika nyakati mtoto akaumwa kweli. Yalifika majira na nyakati mtoto alipofikisha umri wa miezi 2 na nusu, miezi 2 kama na wiki kama 2 nakumbuka, kama sikosei, miezi 2 yes. Nakumbuka sana, miezi 2 kama na wiki 1 ama wiki 2. Basi mtoto huyu Mungu alimpenda, huyo mtoto akafariki dunia. Haya anatueleza Pendo. Nakumbuka ulikuwa ni msiba mzito, namna ambavyo huyu mwanamke anachukuliwa na mume wangu, namna ambavyo anaonekana kama yai, na tukio hili ambalo limetokea, jamani, msiba huyu mwanamke alilia. Msiba ulikuwa ni mzito. Ni kawaida kwa mama kumpoteza mwanaye. Hii hakuna mama ambaye anafurahi kumpoteza mtoto wake hata siku moja. Lakini ulikuwa ni msiba ambao utasema mtoto labda yuko chuo. Yaani ulikuwa ni msiba mzito. Msiba ulienda kwa muda wa miezi 3. Yaani ni msiba tu. Yaani humo ndani ni majonzi. Si mwanaume si mwanamke. Ni majonzi. Ni majonzi. Msiba umeisha, tumezika, lakini msiba umeendelea.
Kwa muda wa miezi 3 humo ndani ni msiba. Ukiongea kitu kidogo usicheke, usifurahi, usicheze na mtoto. Unasema mtizame, anacheza na mtoto anafurahi kwa sababu mimi mwanangu nimemzika. Nakumbuka ilifika siku mimi kwa masikio yangu niliyasikia haya kama kawaida yangu. Huyu mwanamke alikuwa anaongea na mume wangu hii sentence. Nakumbuka sana siku hii. Nilisikia wakiwa naongea, mwanamke akasema, mume wangu, nimezika mtoto wangu, siwezi kukubali. Siwezi kukubali mwanangu amekufa katika mimi kitu ambacho kimazingira tu. Lazima twende kwa mtaalamu tukaulize nani anahusika na kifo cha mtoto wangu. Huyu mwanamke nilisikia akiwa anaongea hii kauli, akasema si bure kuna kitu, si bure kuna mkono wa mtu. Kuna mtu anataka apambane na mimi na hatoniweza. Mimi ni mafia, mimi ni mbaya. Sasa lazima twende kwa mtaalamu. Nakumbuka hii siku mimi nilikuwa nimesimama sehemu, nasikia wanaongea na mume wangu chumbani, wanaongea haya na wanaipanga hii mipango. Yes, muda wangu umekimbia kweli kweli. Wewe muda wangu umekimbia sana. Mimi naomba kesho upate nafasi ya kufuatilia mkasa huu, tuweze kujua mwanaume huyu alikubali kwenda kwa mtaalamu, na kama walienda kwa mtaalamu, jibu lilikuja ni nani amehusika na kifo cha mtoto wake. Watakavyoambiwa kwa mtaalamu ni nani. Mimi nakuomba sana kesho, huu ni mkasa wa kusisimua, mkasa wa aina yake uliojaa vitu vizito ambavyo ndugu yetu Pendo kutoka hapa hapa mkoani Kilimanjaro yuko tayari kushare nasi. Mimi sifikiri kama utatamani kupitwa. Basi ndivyo ambavyo, endelea kucomment pale baada ya kumuona Pendo pale Instagram. Nafurahi na nashukuru kuona wengi mnampa Pendo pole. Asanteni sana. Na Pendo huyu anapatikana hapa hapa Moshi Kilimanjaro. Na baada ya kuona picha yake, mimi natamani sana uendelee kufuatilia mkasa huu. Kuna kitu tu utajifunza, kuna sehemu tu utafika, na kuna darasa tu utalipata. Mimi naitwa Kijumbe Brand.
Asante sana kwa kusikiliza. Kikubwa unachotakiwa kufanya ni kucomment, kushare na kusubscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Kijumbe Brand TV.